Welcome. Mazee, kuna hii style ingine tamu ambayo nimeipatia jina Junction Riding. Yani dem anakukalia design ingine ambayo inakudrive crazy. Lakini kabla tuendelee, welcome back mazee. Kuchapana kuni asikudanganye mtu. Kuchapana kuni ni raha na ni kitu ambayo inawafanya watu wengi wanakuwa chizi, inawafanya watu wengi wanaizungukia tu, yani wanaifanyia tu merry go round. Akiona hivi atakuwa wazimu. Kama kawaida usafi ni kitu ya muhimu mazee. Isikuwe ati mwanaume anataka ukalie hii kitu alafu ile kitu ambayo anakutana nayo harufu, hiyo harufu ni turn off. Utaona kuni inalala tu dim, unashindwa sasa huyu msee na hii kitu ilikuwa imesimama poa, kunaenda aje? Ni kwa sababu kuna kakitu amehisi, kuna kaharufu amesikia, na hako kaharufu kakiingia kwa pua lake linakwama hapo, hiyo harufu itakwama hapo kwa muda kabla itoke. So make sure mazee uko, yani uko msafi. Alafu jambo lingine, uko wet vizuri, yani mmefanya foreplay, amekudara ile mzuri, uko wet, isikuwe unakalia kitu alafu anaanza kusikia maumivu. Yes. Alafu mkishafanya hayo yote, mwanaume anaketi kwa kiti. Ile kiti ambayo iko very open, si ati kuna kitu ambayo itawazuia. I will recommend ile sofa ambayo inakuanga iko open, haina handrests. Lakini kama lazima kukuwe na handrest, mguu wake huyu mwanaume anapeleka, anaketi kwa kiti lakini ana slide mbele mpaka kiuno chake kinafika pale kwa edge cushion. Alafu mwanamke, yale makalio yako mazuri ambayo yanametameta, mwanaume unakuwa umepaka, ikiwezekana paka mafuta kwa yale makalio, ndio ukiona hii makalio vile yani yana shake, kuni inazidi kusimama. Mwanadada nawe pia unamtingishia tingishia kiuno hivi, unamzungushia, mpatie nyege zaidi, mwanaume akuwe anachanganyikiwa, yani kwetu ni kama hii kuni anataka iingie ndani. Alafu pia unashika ile kuni na ile massage oil, unaishika shika hivi ukidaradara, unacheza na zile balls, mwanaume anasikia mzuri. Alafu mwanaume una spread miguu ukiwa umekaa pale kwa ile kiti, una spread miguu very wide open. Yes, alafu mwanadada anakuja anaikalia, anakupatia mgongo lakini anaikalia, akiikalia ana straight, alafu anaishukia pole pole, anaiteremkia kitaratibu. Ikishafika mwisho, alafu ana lean forward. Aki lean forward anashika miguu zako huku paja kwa paja kwa mikono zake, alafu anaanza kuwind her waist, anapeleka mbele, anarudisha nyuma, anazungusha round, anainuka juu, anaiteremkia chini, anaiwind. Hey, mazee, kuchapana kuni si ni tamu. Hii, mwanaume uko tu pale unagusagusa yale makalio, unaangalia vile ana shake her waist. Hey, kuchapana kuni ni kutamu. Unaikalia alafu unaanza kuisukuma mbele, unarudisha nyuma, kuisukuma mbele, unarudisha nyuma, lakini usiweke uzito wako hapo mwanadada. Hii kitu kumbuka, mwanaume amespread miguu zake, so ukiweka pale uzito wako inamfanya mwanaume anaanza kuchoka kwa haraka. So unajaribu kubalance, usichoke na yeye asisikie ile maumivu. So una mride, yani ina kama cowgirl, eh? Una ride donkey, yani cowgirl style. Hey! Hii mazee kitu ni tamu bana. Zuri, bounce on it, unainuka juu, unaiteremkia chini. Alafu mwanaume unaona na kuni inazidi kukua strong, kuni inazidi kukua hard. Na wewe the more una rub hivyo, hata ikiwezekana anza kucheza na ile clit yako, unaisugua, unasugua ile clit ukicheza nayo. Mwanadada una bounce on it, una bounce on it, una bounce on it. Unasikia mwanaume anaanza kutoa sauti. Ukisikia kuni imekuwa hard na anatoa sauti, jua mwanaume anasikia raha. Anasikia raha. Mazee kuchapana kuni ni kutamu. Eh? Alafu sasa Mwanadada unainuka juu, una spread miguu, mwanaume anaweka miguu zake pamoja, alafu unakuja unaikalia tena, alafu una lean forward. Sasa unashika hizi miguu zake, unaanza ku dance juu yake, una pump, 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 pump. Hey! Hey! Ay, kumbuka ile ya kwanza ulikuwa umeweka miguu zako pamoja, so imeshika ile kuni yake mzuri, unairub, unairub, alafu hii ya pili una spread miguu zako, mwanaume ananyosha miguu zake anaziweka pamoja, alafu unakuja unaikalia tena. Sasa hapa kitu inaingia to the deepest, yani unasikia kitu iko pale ndani. Hey! Ah! Unasikia mwanaume anaguruma, mwanaume anaguruma kidogo, mwanadada umemwaga. Na unajua wakati unamwaga inamfanya mwanaume ile kuni inakuwa strong. The more unakaa, the harder inafanya kuni ya mwanaume inakuwa. Yani ile juice yako ikidrop kwa ile kuni inafanya kuni inakuwa strong. Na hivyo ndio vile utasikia raha zaidi. Na hii inataka mwanaume ambaye anayechapa masafa, sio ule mtu wa dakika 2 ashamwaga pale, hautasikia raha yoyote my sister. Ule mwanaume kama unajua ni mwanaume wa dakika 2, nyonya ile kuni amwage. Akishamwaga nje, sasa hii ya pili ndio itakufanya uweze kusikia raha. Pigwa kuni, kwani iko nini mazee? Nganye mtu kuchapana kuni ni raha.